Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI Mji wa Mizimu. Sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 6, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko GAMBOSHI watu wakiwa bado wanaendelea tukijiuliza maswali na kutafuta njia ya kutoka na kurejea kwa familia zao, huku Bwana Unju na yeye akiendelea tu na ubishi wake kama kawaida. Huku upande wa pili, mara baada ya safari ndefu ya masaa 24 bila kufika kule ambako walikuwa wanaelekea, hatimaye sasa asubuhi inafika na Kalomo cha Pombe anajikuta yuko chumbani amelala kitandani. Maswali yalikuwa ni mengi sana ya kujiuliza, kwa sababu anakumbuka mara ya mwisho alikuwa kwenye basi anasafiri kuelekea Mwanza. Imekuwa vipi sasa aonekane alikuwa anaamka kitandani? Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Jua lilikuwa linazidi kuchomoza na asubuhi ilikuwa iko kimya kabisa leo. Bwana Kalomo alijikuta alikuwa amelala chumbani hana hata habari, lakini mara baada ya muda kidogo miale ya jua ilimpiga usoni kupitia dirishani. Kalomo alishtuka na kujikuta alikuwa amekaa kitako kitandani na kuanza kujishangaa mwenyewe. Alijishangaa kwa muda, ndipo sasa aliposema atoke nje ili kusudi apate kuona yuko wapi, kwa sababu mara ya mwisho alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa kwenye basi akisafiri kuelekea kwao Mwanza kuwaona wazazi wake. Sasa inakuwa vipi kwa sasa anajiona ndio alikuwa anaamka kutokea kwenye chumba? Alisukuma mlango wa kutokea chumbani, lakini hakuweza kuona mtu yeyote ule varandani, na hata mazingira ya nyumba ambayo alikuwemo yalikuwa ni mageni kabisa kwake. Alitembea kwa makini na macho yakiwa kila kona ya ile nyumba kuona kama atapata walau kumbukumbu, lakini hakupata kabisa kumbukumbu zozote. Miguu yake ilikuwa na kanyaga na huku ilikuwa imejaa lundo la hofu, na wakati huko nje hakukuwa na mtu hata mmoja pia. Alikamata kitasa cha mlango wa kutokea nje taratibu na kisha kukinyonga na kuvuta. Alifungua mlango na huku macho yake yalikuwa yanatangulia nje kabla ya mwili wake na akili yake kutoka nje. Hakuweza kabisa kuona chochote zaidi ya miti pamoja na magari yalikuwa yametelekezwa tu barabarani. Alitoka mpaka nje, aliona mji mzima uko kimya kabisa, hata yeye pia alikuwa peke yake. Hakukuwa hata na ndege ama mnyama ama mdudu akatiza karibu yake. Hakukuwa na kelele zozote za ndege ama mnyama ama binadamu zaidi ya yeye peke yake. Kelele pekee ambazo zilikuwa zinasikika zilikuwa ni kelele za miti tu kila pale ambapo ilikuwa inasukumwa na upepo. Bwana Kalomo alitembea kufuata barabara ambayo ilikuwa inaonekana mbele ya nyumba ambako alikuwa ametoka yeye, na kulikuwa kuna nyumba nyingi zilikuwa zimejengwa kwa kufuatana kwenye hiyo barabara. Nyumba zote zilikuwa zinafanana muundo na muonekano wake, na kilichokuwa kinatofautisha nyumba moja na nyingine ilikuwa ni namba zake tu basi. Hapa ni wapi tena jamani? Kalomo alikuwa anajiuliza pale swali, na huku alikuwa anazidi kutembea kwenda mbele zaidi. Alitembea kwa muda wa dakika kama 5 bila kukutana na mtu yoyote ule. Mwisho wa siku mbele yake alikutana na kibao kilichokuwa kimesimikwa kando ya barabara. Aliposema anyanyue macho yake kusoma, aligundua kwamba kibao hicho kilikuwa kimeandikwa GAMBOSHI City. Kalomo alichoka na alikuwa anajiuliza hapa GAMBOSHI ndio wapi tena? Na ilikuwa vipi mpaka amefika hapa? Kila pale ambapo alikuwa anajiuliza maswali alikuwa hapati kabisa hata majibu. Na aliposema kwamba atazame mbele, ndipo sasa alipokutana na basi ambalo alikuwa amepanda lilikuwa limeegeshwa kwenye ukumbi mmoja ambao ulikuwa umechakaa. Kila pale ambapo alikuwa anapita hakuona mtu wala kitu zaidi ya majani ya miti na magari machakavu yaliyokuwa yametelekezwa njiani. Haraka haraka Bwana Kalomo alipiga hatua kwenda kwenye ile gari kuweza kuona kama wenzake wamo ama vipi, na kama wamo basi apate kuwauliza ilikuwa vipi wamefika hapa. Aliwahi na kisha kufunga mlango wa gari na kuingia kwenye basi. Akajikuta alikuwa anapigwa na butwa na hata pombe zilimuisha kabisa kichwani, na ilikuwa na mara baada ya kukutana na damu zilikuwa zinatiririka kutokea kwenye gari na zilikuwa zinashuka ngazi kuja chini ya ardhini.
Ule mlango wa basi ambao ulikuwa umefungwa ndio ulikuwa unazuia zile damu zisiweze kutoka kwenye gari muda wote. Basi zima lilikuwa linanuka damu na uozo usiosemekana kabisa, kwa sababu mpaka nzi pamoja na wadudu wengine walikuwa nasikika walikuwa naruka huko na kule. Harufu kali ya uozo ilianza kumpiga puani Bwana Kalomo cha Pombe. Ndipo sasa alipopata ujasiri wa kupanda ngazi kuingia kwenye basi lenyewe. Alishtuka kwelikweli mara baada ya kukuta watu wote kwenye basi walikuwa wamekufa, na tena walionekana walikuwa wameuawa kwa kuraruliwa na wanyama wakali ama kuliwa na majini. Basi zima lilikuwa linatisha. Na mbaya zaidi alikuwa anaziona zile sura zote ambazo alikuwa nazo kwenye basi pia. Kalomo sasa alitulia na mwili mzima ulikuwa umekufa ganzi na huku alikuwa anatetemeka. Ndipo sasa kichwani mwake alipata wazo la kwenda kutazama kwenye siti ambayo alikuwa amekaa yeye, ili kusudi apate kujua ni kwa nini basi nzima alikuwa amepona yeye peke yake na wenzake wote kwenye basi walikuwa wameuawa. Ile Kalomo anafika kwenye siti yake, ndiyo kabisa kichwani alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Na ilikuwa ni mara baada ya kumkuta Mama Guru alikuwa amekufa kwa kupasuliwa tumboni, na ambaye zaidi hata yeye mwenyewe alijikuta alikuwa ameuawa na alikuwa ametobolewa macho pamoja na utumbo pia. Lakini mikononi alikuwa ameshikilia mzinga wa pombe na glasi yake. Alichanganyikiwa mno kichwani, na aliposema kwamba tulia ajiulize ni kwa nini iko hivyo na ni kwa nini yeye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mzima, alafu kuna Kalomo cha Pombe mwingine alikuwa amekaa kwenye siti yake na huku alikuwa ameuawa. Alishindwa kabisa kupata majibu, na ghafla akastukia kiumbe cha ajabu kilikuwa kinamvamia humo kwenye basi, na kisha alianza kupiga kelele za kutisha. Basi zima zikasikika kelele za Bwana Kalomo cha Pombe. Wewe vipi lakini una kitu gani? Mama Guru alisikika alikuwa anamuuliza vile Kalomo. Ah, ndoto tu. Kalomo alikuwa anazungumza vile kwa hofu kubwa, na huku alikuwa anatazama mzinga wake wa pombe mkononi na glasi yake pia. Yaani kwamba ndoto tu uliyoota ndio unatustua wenzako namna kama hii? Wengine tuna pressure hapa unajua eh? Mama Guru alikuwa anaendelea tu kulalamika. We dereva vipi, huku wapi? Mbona hutuambii tuko wapi? Joni alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anachungulia nje. Ndipo sasa Kalomo na yeye alipopata akili ya kuchungulia dirishani ili kusudi apate kujua hapa walikuwa wapi, na ile anatupa jicho nje, kitu cha kwanza kabisa kukutana nacho kilikuwa ni kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa karibu GAMBOSHI City. Kalomo alihisi kuchanganyikiwa msikilizaji. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa na kuamaki kwa sababu muda sio mrefu alikuwa ametoka kuota ndoto ikimwonyesha yuko kwenye huo mji na watu wote kwenye basi walikuwa wameuawa na viumbe wabaya. Dereva vipi? Huku ni wapi jamani? Mhudumu wa basi na yeye ilimbidi amuulize pale swali dereva wake, kwa sababu hata yeye aliona ni kugeni kabisa na alikuwa hajawahi kabisa kupita maeneo ya huku hata siku moja. Kusema kweli kabisa sielewi, na ninahisi kwamba leo kutakuwa na shida. Alikuwa anazungumza pale dereva na huku alikuwa anazungusha basi kwenye round about ili kusudi aingie kabisa kwenye mji wa GAMBOSHI wenyewe. Ilikuwa ni asubuhi mapema kabisa kiasi cha kukuta watu bado walikuwa hawajaamka na bado walikuwa hawajafungua milango yao pia. Basi lilikuwa linakatiza taratibu na kimya kimya, na huku kila abiria alikuwa anashangaa tu eneo hilo. Na kwa jinsi huku kulivyokuwa kunaonekana, akilini mwa kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba hilo sio eneo salama kabisa kwa binadamu. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amelikuta liko kimya, walijua fika kabisa kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye alikuwa anaishi huku. Hakuna aliyekuwa anajua kama hilo eneo lilikuwa na watu, japokuwa nyumba zilikuwa zinaonekana. Kalomo alipotazama kwa makini alihisi kama kulikuwa na nyumba moja ilikuwa na mtu, na kilichomfanya agundue kwamba kulikuwa na mtu ni kuona moshi ulikuwa unafuka juu ya paa. Naona kabisa kwamba huku sio sehemu salama kwetu. Dereva, endesha gari kwa spidi. Hapa hapafai kabisa. Kuna viumbe wabaya wanakula watu. Kalomo alikuwa anapiga kelele vile kwa sauti yake ya ulevi na kumstua kila mtu. Dereva alistuka na kuongeza mwendo ghafla, na gari ilisikika ilikuwa inalalamika huko nje. Sasa hizo kelele za hilo basi ndizo ziliwaamsha watu kwenye huo mji.
Waliokuwa kwenye ukumbi walishtuka mara baada ya kusikia mlio wa gari, na vichwani mwao walikuwa wanajua kabisa kwamba tayari kuna watu walikuwa wameshajichanganya. Ugeni mwingine huo. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatoka kitandani mwake ambapo alikuwa amelala. Ukumbi ulifunguliwa na mtu wa kwanza kabisa kutoka nje alikuwa ni Hashim. Alipotazama kila upande hakuona basi kwa sababu lilikuwa limeshaondoka kwenye eneo hilo. Alikuwa anajua kabisa kwamba hawana muda mrefu watapita tena hapa kwa sababu walikuwa wameshatimba na walikuwa wameshaingia kwenye mji huu. Habarini za asubuhi jamani, majirani zangu. Ilikuwa ni sauti ya Unju ambayo ilikuwa nasikika na akiwa amekaa kwenye kiti juu ya nyumba yake. Kwanza kabisa kila mtu alishtuka kumsikia jamaa alikuwa anazungumza, na huku alikuwa salama kabisa, hana hata jeraha katika mwili wake. Kila mtu alikuwa anaamini kwamba mwamba labda atakuwa ameuawa na majini muda mrefu, na ndio maana waliposikia sauti yake wakajikuta wote walikuwa wanashtuka sana. Huyu mshenzi amepona pona vipi? Hashimu alikuwa anajiuliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Unju. Kubwa na yeye alitoka nyuma yake, na huku alikuwa anafuatwa na Kado ambaye huyu alikuwa na hema kwa furaha mara baada ya kumsikia rafiki yake Unju mzima kabisa, na alikuwa anapiga kelele. Amepona vipi jamani huyu mwenda wazimu? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Kusema ukweli kabisa sijui. Inabidi sasa hapa tuzungumzie naye. Inawezekana huyu mbwa akawa ameshapata njia nzuri za kupambana na hawa majini. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na huku alikuwa anataka kwenda kwa Unju. Subiri kwanza, unatakiwa kuwa mtulivu na tunatakiwa tuwe wote, mimi pamoja na wewe. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anamtazama Hashimu. Sawa, kuna shida. Vipi, nimesikia kama kuna ugeni mpya asubuhi asubuhi, ama lilikuwa ni wenge tu la usingizi? Alikuwa anauliza pale swali Kubwa, na huku alikuwa anamtazama Amoni. Ndio, ni kweli kabisa, na kila mtu anahitaji kuona huo ugeni ni wa aina gani. Alikuwa anajibu vile Amoni, na huku alikuwa anavaa vizuri fulana yake. Kila mtu alikwenda kwenye kitengo chake, na huko juu ya nyumba Unju alikuwa anaendelea tu kujipongeza na kifungua kinywa mara baada ya kuchemsha asubuhi asubuhi. Watu wakiwa wanaendelea tu na mambo yao, mara basi hili hapa likaonekana kuingia tena hapa GAMBOSHI. Jamani bwana, sasa tumerejea tena pale pale ambapo tulikuwa tumeingilia, wakati tumenyosha njia tu moja kwa moja bila kuchepuka sehemu yoyote ile. Mhudumu wa basi alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anatumbua macho yake kutazama mbele. Na kusema ukweli kabisa, leo ni hatari. Dereva alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapunguza mwendo. Mwendo wa basi ukiwa unapungua, huku Hashimu, Amoni Kubwa pamoja na Nurdin bila kumsahau Ochu walionekana kwenda kusimama katikati ya barabara wakimtaka dereva kusimamisha basi. Taratibu dereva hakutaka kubisha. Ni kweli kabisa alisimamisha basi, na huku alikuwa anajua kwamba hao watu walikuwa ni watekaji. Vipi tena jamani, wakina nani hao? Mama Gulu alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anachungulia mbele. Safari yenu ndio imeishia hapa, hakuna tena ambacho kinaendelea. Kubwa alikuwa anazungumza vile kumwelekezea dereva wa basi. Kwa nini tena? Na ni kivipi safari yetu ishie hapa wakati bado hatujafika tunakoelekea? Dereva wa basi alikuwa anauliza pale swali. Inahitaji kuwa na sikio la usikivu sana kuliko mdomo wa kuzungumza. Sawa sawa. Kubwa alikuwa anazungumza vile, kisha akampatia ishara dereva ya kushuka kwenye basi. Dereva hakuwa na shida kwa sababu aliona jamaa walikuwa wameshika silaha. Kwa sasa kama angesema aanze kubishana nao, basi maisha yake yangekuwa matatani. Alishuka na kwenda kuzungumza na Kubwa, na huku Hashim pamoja na wenzake walikuwa wanaingia kwenye gari kuzungumza na abiria. Jamani, kwanza kabisa poleni sana na safari. Hashimu alianza kuzungumza vile na abiria. Abiria wote waliitikia kiuchovu kwamba asante, kwa sababu walikuwa wamechoka sana. Sasa jamani, ni ngumu sana kuamini, lakini mnatakiwa kuamini hivyo kwamba eneo hili sio salama kabisa na sio watu wote huwa wanakuja huku.
bali ni watu wachache ndio hujikuta wako huko bila hata kutarajia. Mji huu unaitwa GAMBOSHI. Ni mji ambao katika akili za kawaida haupo kabisa katika dunia. Lakini kama yatakukuta ndipo utaamini kwamba huu mji upo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hashimu kiasi cha kuwafanya sasa abiria wote wabaki walikuwa wameduaa. Unazungumza kitu gani tena wewe? John alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatoka kwenye siti yake ambayo alikuwa amekalia. Jamani, mbona sasa hamueleweki kile ambacho mnazungumza? Kwani hapa tuko wapi? Mwalimu Juma na yeye ilimbidi aulize swali na huku alikuwa anashangaa. Watu wote kwenye basi walikuwa wamehamaki na hawakutaka kabisa kumwelewa Hashimu na wenzake vile ambavyo alikuwa anazungumza. Walionekana kabisa kwamba hawakutaka kuwa pale na walikuwa wako hapo kimakosa kabisa. Jamani, tusikilizane kwanza. Hata kama mtapaniki haiwezi kuwa na msaada wote ule. Haitoweza kuwasaidia chochote. Na kama mnaona kwamba sisi tunawadanganya, basi tunaweza kuacha muendelee tu na safari yenu kwa amani. Alafu baadaye mtaona jinsi gani ambavyo mnashindwa kutoka hapa. Hashimu alikuwa anazungumza vile kisha alisita kidogo mara baada ya kusikia majibizano kati ya Kubwa pamoja na dereva wa hilo basi. Hebu maliza kuzungumza basi ambacho ulikuwa unataka uzungumze wewe jamaa. Mbona umetulia sasa? Mchungaji Matobo alidakia vile mara baada ya kumwona Hashimu alikuwa amesita kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Kile ambacho nataka niwaeleze hapa ni kwamba kama tutawaruhusu muondoke kwenye huu mji wa GAMBOSHI, na jua likazama jioni, bado mkajiona mpo kwenye hii himaya, basi mnatakiwa kuwahi kuja kwenye hii basi mnatakiwa kuwahi kuja kwenye huu ukumbi ambao mnauona pale nje. Hashimu alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anawaonyesha kwa kidole chake cha mkono wa kulia. Abiria wote walichungulia nje kutazama ule ukumbi ambao Hashimu alikuwa anaonyesha. Walipotazama kwa sekunde chache wakarudisha tena macho kwa Hashimu. Wakati wanaendelea kufikiria tu kile ambacho Hashimu alikuwa anazungumza, Kalomo yeye alikuwa anatazama nje na kugundua kwamba bado ilikuwa ni asubuhi na hata jua lenyewe halijakoma kabisa, ndio kwanza ilikuwa bado mapema. Jamani, si tushaambiwa jua likizama tukiwa tupo bado hapa hapa tuye kwenye ukumbi au? Kalomo alikuwa anazungumza pale kuwauliza wenzake. Ndio hivyo alivyozungumza. Abiria wote walikuwa wanajibu vile huku alikuwa anamtazama Kalomo. Basi mwambieni shuka arudi kwenye gari, aondoe mshuma tuondoke. Tuone kama jua litazama na bado tupo hapa hapa. Yaani gari litembee siku nzima bado tuendelee kuwa hapa hapa. Basi tutakuwa tunalisukuma na sio kuendeshwa. Kalomo alimaliza kuzungumza vile na huku alikuwa anafungua kioo cha dirisha ili kusudi amuite dereva waendelee tu na safari. Hata tukisema kwamba tulisukume asubuhi mpaka jioni, tutakuwa tumeshafika mbali kabisa, hatuwezi kuendelea kubaki kwenye huu mji. John alikuwa anazungumza vile kumuunga mkono Kalomo cha pombe na huku alikuwa anarejea kwenye siti yake. Hebu muite dereva kwanza jamani. Mchungaji Matobo na yeye alikuwa anazungumza vile kuunga mkono hoja ya Kalomo pamoja na John kwamba dereva aingie kwenye basi na kisha safari iendelee. Oya, oya, shuka. Joto ya mshadure huku. Kalomo alikuwa anaita vile kwa sauti yake ya ulevi kama kawaida, na huku alikuwa anapiga piga basi ubavuni na kichwa chake alikuwa amekitoa kwa nje. Nimesema kwamba mimi siwezi kukubaliana na hizo hoja zenu ambazo hazina kabisa mashiko. Siwezi. Huku nje dereva alikuwa anagoma kabisa kata kata, na huku alikuwa anarejea kwenye basi. Lakini sasa kaka na Kubwa alikuwa anataka azungumze, lakini alikatizwa na Kalomo. Kama hizo lakini pesa tumie mwenyewe. Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anarudisha kichwa kwenye basi. Abiria zangu samahani sana jamani, tulieni, kuweni watulivu, tuondoke. Hawa watu watakuwa wamechanganyikiwa hapa, sio bure. Dereva alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analistua basi lake. Abiria pamoja na dereva wao wakajikuta wote walikuwa wanazungumza lugha moja Na kila mtu alikuwa anamtaka dereva kuondoa gari mara moja kwa sababu hawakuwa wanawaelewa kabisa akina Hashimu walichokuwa wanazungumza. Ni kweli kabisa basi likarejeshwa barabarani na kuondoka kwa mwendo wa kasi, huku nyuma lilikuwa linawatimulia vumbi wa kina Hashimu. Hayo yote wakati yanaendelea, Bwana Unju alikuwa anashuhudia juu ya nyumba ambayo alikuwa ameichagua yeye kama ndio atakuwa anaishi kipindi chote atakachokuwa hapa. Unju alitazama hili basi na huku alikuwa anatabasamu, na pembeni yake alikuwa amesimama rafiki yake Kado. Sasa wale ndio watu ambao mimi nawahitaji. Huwezi tu kukubaliana kirahisi na watu ambao hawajui chochote. Unju alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anatabasamu. Kwa sasa inamaanisha kwamba unaona wale wanaenda kufanikiwa ama? Kado alikuwa anauliza pale swali. Siku zote kufanikiwa huja mara baada ya kufeli mara kwa mara. Na huwezi kufanikiwa bila kufeli. Lakini pia huwezi kufeli bila kujaribu mara nyingi vile ambavyo unaweza. Kwa sasa wewe umeshajaribu ama? Kado alikuwa anauliza pale swali. Unju hakujibu kitu. Cha zaidi alimgeukia Kado na kumtazama kwa muda na kisha akamshika mkono kwa makini na kuzungumza. Ningekuwa bado sijajaribu chochote, basi leo asubuhi wakati naamka mngekuta nimeshaliwa na hao majini ambao wao wanaogopa siku zote. Na tena umenikumbusha kitu Unju. Wewe umeweza vipi kuishi usiku kucha mpaka asubuhi bila kudhuriwa na hao majini? Kwa sababu nilijaribu kutaka kutoka katika eneo hili. Alikuwa anazungumza pale Bwana Unju. Kado alishindwa kabisa kumwelewa Unju kile ambacho alikuwa anamaanisha. Akajikuta alikuwa anamtazama kwa mshangao na kuanza kumuhisi mambo mengine. Labda jamaa alikuwa ni mchawi ama ndiye ambaye alikuwa anawafuga hawa majini. Wakati wanaendelea kuzungumza wawili hawa, mara ghafla mlango ulisukumwa na Kubwa sambamba na Hashimu walionekana walikuwa wanaingia, na huku macho yao yalikuwa kwa Unju. Vipi jamani, kuna jipya ama niwasaidie kitu gani? Unju alikuwa anawauliza pale swali kwa kujiamini. Kubwa kwanza kabisa alifunga mlango na kutazama mazingira ya ile nyumba kwa makini. Alitazama kila kona na kugundua kwamba hakuna eneo wala kuta wala mlango wala madirisha ambayo alikuwa ameharibiwa na majini ama mizimu. Nyumba yote ilikuwa salama kabisa. Kichwani mwake Kubwa akajikuta alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba Unju alikuwa ni nani na imekuwa vipi alikuwa amekuja kwenye huu mji wa Gamboshi. Lakini pia ni kwa nini majini hawakumdhuru usiku wote, licha kwamba walikuwa wanapiga kelele nyingi usiku na kila mtu alikuwa anasikia. Maswali hayo pamoja na mengine mengi alikuwa anazunguka kwenye kichwa chake Kubwa, na huku alikuwa anamsogelea Unju ambaye alikuwa amesimama bila kuwa na wasiwasi kabisa. Unajua kwamba umevunja sheria za hili eneo na adhabu yake wanatakiwa kuuawa, unajua hilo? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Kado alivyosikia maneno hayo ya Hashimu, kwanza kabisa alistuka na kumtazama usoni, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa mwenzake kweli kabisa alikuwa anakwenda kuuawa. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Unju hawezi kukwepa kifo, kwa sababu jamaa walikuwa wamekuja na silaha zao mabegani kabisa, hata nyuso zilikuwa hazina hata chembe ya mazungumzo. Lakini jamani, hili swala tunaweza kulizungumza likaisha. Kado alianza kuwasihi wakina Hashimu ili kusudi wasimpatie hiyo adhabu ya kifo mwenzake. Unawabembeleza wa nini Kado? Hebu waache kwanza wafanye kile ambacho wanataka wafanye, hakuna shida. Unju alikuwa anazungumza pale kumzuia Kado. Hebu tulia basi na wewe Unju. Unatakiwa kuwa mpole na sio kujifanya unajua kila kitu wakati umevunja sheria ambazo watu wameweka hapa. Kado alikuwa anamtuliza pale Unju. Unju alionekana kabisa kwamba alikuwa ni mbishi, kwa sababu hakuwa na wakubali kabisa wala kuwaelewa akina Hashimu pamoja na sheria zao za kijinga ama za kipofu kama ambavyo alikuwa anaziita yeye. Hawa akili zao zimeganda tu hawa, hawajui lolote lile, na zinahitajika kuchemshwa na maji ili kusudi ziganduke, la sivyo wote watakufa kwenye huu mji ama wataendelea kuishi hapa vizazi na vizazi. Mwisho wa siku watatengeneza dunia yao ya watu wenye akili mgando kama wao. Unataka na wewe uwe miongoni mwa watu waliotengeneza historia ya dunia ya watu wenye akili mgando, sio? Unju alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Kado. Kado aliishiwa nguvu kabisa, kwa Kwa sababu Unju mwenyewe ambaye alikuwa anajaribu kumtetea alikuwa hataki kabisa kutulia, na wakati huo wakina Hashimu na wao walikuwa juu wakitaka Unju ahukumiwe. Sawa, kama mnataka kunipatia adhabu, hiyo adhabu ya kifo kwangu ni sawa tu. Lakini mshajiuliza maswali kwamba ni kwa nini usiku kucha hao majini wenu wa mchongo wameshindwa kabisa kunidhuru mimi? Unju alikuwa anawauliza vile swali ya kina Hashimu. Hashimu pamoja na Kubwa wakajikuta walikuwa wanatazamana na kumtazama tena Unju ambaye alikuwa anatabasamu. Na niliweza kutoka nje kipindi majini wanapiga kelele. Nikatembea vizuri kabisa mpaka kwenye ule ukumbi wenu. Niliwaona wote mlivyolala na sijawahi kabisa kuingia kwenye ukumbi. Lakini wewe ulikuwa unazungumza na wale wasichana mapacha. Uongo ukweli? Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anamuonyesha kidole Kubwa. Kubwa akajikuta alikuwa anastuka na kumshangaa Unju, na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali kwamba jamaa alikuwa amejua vipi kama yeye kweli kabisa usiku ule alikuwa anazungumza na wale mabinti mapacha. Wakati Kubwa anajiuliza maswali haya yote, Unju yeye alionekana alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Na wewe hapo nilikuona vizuri kabisa uliko melala kwenye kitanda cha pembeni yake. Ama anazungumza uongo hapa? Unju alikuwa anamuuliza pale swali Hashimu. Hashimu hakuwa na majibu kwa sababu Unju alikuwa anazungumza ukweli kabisa. Na wewe waliyekuambukiza akili mgando ulikuwa unafunika kitabu na kupanda kitandani. Muda huo majini alikuwa anapiga kelele kweli nje. Uongo kweli? Unju alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Kado. Kila mtu alikuwa ameelezwa ukweli kabisa wa kile ambacho alikuwa anafanya usiku wa jana, wakati ule majini walikuwa nasikika walikuwa wanafanya fujo huko nje. Akilini mwao walikuwa wanajiuliza maswali, jamaa aliweza vipi kutoka nje kwenye hiyo nyumba mpaka kwenye ukumbi wakati kulikuwa na umbali na majini walikuwa wanapiga kelele muda wote usiku. Lakini pia ukiachana na umbali uliopo, pia usiku huo majini walikuwa wamesharuka mno. Hata sauti zao na kelele zao zilikuwa za ukali sana, wakimaanisha kwamba walikuwa na hasira mno. Sasa maswali waliokuwa wanajiuliza ni kwamba Unju aliweza vipi kukatiza katikati ya majini wenye hasira kali mpaka kufika kwenye ukumbi ambao wao walikuwa wamelala? Na ni kitu gani ambacho kilimsaidia na alifanikiwa vipi bila kuliwa na hao majini? Uliweza vipi kutoka usiku ule? Hatimaye Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Mnajifanya mnajua kila kitu na kumbe akili zenu ni mgando tu. Unju sasa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa analeta dharau zake. Hata kabla hajakaa vizuri akajikuta alikuwa anakamatwa na Kubwa na kisha alibananishwa ukutani na huku gobole lake lilikuwa shingoni. Relax madam, tuliza mzuka. Unju alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka. Wakati wenzake wote wamechukia, yeye alikuwa anachukulia kawaida tu, na alikuwa anajua hawa watu hawawezi kabisa kumuua kwa sababu walikuwa wanatamani kujua ni kwa nini hakuwa amedhurika na majini usiku wa jana yake. Maneno yako ya dharau na kashfa yatakufanya uishi kwa mateso makubwa sana katika mji huu. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa jaziba sana. Madam, tuliza kwanza jaziba. Mwacha azungumze tumsikie. Hashimu na yeye alikuwa anazungumza vile na kumtuliza Kubwa, lakini uso wake na yeye ulionekana kabisa kumtamani sana Unju. Kama mnahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilifanya mimi nisidhurike kabisa na majini, basi tulizeni makende yenu chini ili kusudi nipate kuwaeleza. Unju alikuwa anazungumza vile kwa dharau na huku alikuwa anaendelea tu kutabasamu. Kubwa alimtazama kwa hasira sana Unju na kisha alimwachia na kumtaka akae kwenye kiti na wao wakae chini ili kusudi wapate kuzungumza. Unju taratibu alikwenda kuchukua chupa yake ya waini na grasi kadhaa ambazo zilikuwa ndani ya ile nyumba. Zilikuwa ni grasi 4 kama idadi ya watu waliokuwemo ndani pia. Wote watatu walikuwa wanamtazama tu Unju bila kuzungumza kitu, kwa sababu hawakujua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Haya ni maongezi ya kuweza kutoka kwenye huu mji, na inahitajika tutulie na tuzungumze kwa njia ya amani. Naamini kabisa kwamba mara baada ya kumaliza mazungumzo haya, basi njia ya kutoka hapa itakuwa imeshapatikana. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anaweka grasi mezani mbele ya kila mtu.
Kubwa alikuwa anamtazama tu Unju kwa hasira, na kila pale ambapo alikuwa anataka kumvamia alijikuta alikuwa anazuiliwa na Hashimu na kumtaka atulie ili kusudi waone mwisho wake utakuwaje. Wakati humo ndani mambo ya mazungumzo yalikuwa yanaendelea, huko nje lilisikika lile basi tena lilikuwa linakatiza kwa kasi mpaka vumbi. Kwanza kabisa watu wote wakajikuta walikuwa wanageuka na kutazama dirishani, na waliliona lile basi lilikuwa linapita kwa kasi, na abiria walikuwa wanaonekana walikuwa wametulia tu kwa ndani, na wengine walikuwa wanachungulia nje na nyuso zao za kukata tamaa. Mzunguko wa kwanza huo. Alikuwa anazungumza vile Unju na huku alikuwa anamimina waini kwenye glasi zote. Kubwa pamoja na Hashimu walionekana walikuwa wanatazama hili basi kwa masikitiko makubwa, na walikuwa wamejawa na huzuni tu, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa jamaa walikuwa wanachoma tu mafuta bure. Sasa tunaweza kuanza mazungumzo. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anaweka mizizi yake mezani. Kwanza kabisa kila mtu alibaki alikuwa anashangaa ile mizizi ambayo Unju alikuwa ameweka mezani. Wakati wao wanashangaa hiyo mizizi, huko nako Unju ndio kwanza alikuwa ananyanyua glasi yake ya waini na kisha kuanza kukata mafunda ya haja, na kisha mara baada ya kumaliza akaiweka mezani. Usitupotezee muda wetu bure tu hapa. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tunahitaji kujua kilichokuponya usiku wa kuamkia leo ni kitu gani? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Sawa, ni hii mizizi hapa. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anaisogeza katikati ya meza. Hashimu pamoja na Kubwa wakajikuta walikuwa wanatazama kwa mshangao. Walimtazama Unju kwa hasira na kisha Kubwa alimchapa ngumi ya uso Unju mpaka alianguka chini. Hatuna muda wa kuendelea kwa kusikiliza tena hapa. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Lakini jamani, mngetulia kwanza mumsikilize. Kado alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuona rafiki yake alikuwa anapigwa. Hatuna tena huo muda. Akamatwe mara moja na kisha afungiwe kwenye ukumbi, usiku apewe adhabu yake kali. Shenzi kabisa huyo. Kubwa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaondoka zake. Hashimu alimnyanyua Unju pale ambapo alikuwa ameangukia ili kusudi atoke na nje, lakini Unju akamuomba Hashimu kitu kimoja tu. Naomba kwanza ninywe funda moja la mwisho la waini tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Unju. Hashimu alikubali na kumruhusu. Ndipo sasa Unju alipokamata glasi yake ya waini na kuigigida mafunda kadhaa, ile anatoa glasi mezani akafanikiwa kuchukua mzizi mmoja na kuutia kwenye mfuko wa suruali yake. Walitoka wote nje na huku Unju alikuwa amekamatwa na Hashimu, na muda huo Kado alikuwa pembeni yao akielekea kwenye ukumbi. Watu walikuwa wanawashangaa tu jinsi vile ambavyo alikuwa anatembea. Na Unju alionekana hata ajali, na muda wote alikuwa anaendelea tu kuzungumza ujinga wake mbele ya Hashimu. Nisikilize Suzi, mimi sipendi kabisa kukuona pamoja na wale jamaa kuanzia sasa. Amoni alikuwa anazungumza vile mara baada ya kumwona Kado alikuwa amepita pamoja na kina Hashimu. Lakini Amoni jamani, kwani kuna shida gani mimi nikiwa pamoja na Kado? Suzi alikuwa anauliza pale swali. Naomba unielewe kile ambacho nimezungumza kwamba sihitaji nikuone na yeye yule jamaa. Elewa tu hivyo basi. Amoni alimaliza kuzungumza kisha kuondoka zake. Suzi akajikuta alikuwa anajiuliza maswali na huku alikuwa anamshangaa Amoni ambaye alikuwa anaondoka zake na tena alikuwa hana hata habari. Watu walikuwa wanaendelea tu na mambo yao, na wakati huo alionekana Nurdini yuko pamoja na Fau, walikuwa wamekaa sehemu na walikuwa wanaendelea tu na kazi yao ya kupanga makopo ya kupandia mboga mboga. Nahisi kama kuna kitu ambacho nataka kuniambia Nurdini. Fau alianzisha mazungumzo. Nani, mimi au? Nurdini aliuliza pale swali kwa mshangao. Ndiyo wewe. Ama nitakuwa nimehisi vibaya? Inawezekana ndio. Lakini hata mimi kuna muda kweli kabisa nahisi hivyo. Unahisi kwamba? Fau alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kumkazia macho zaidi Nurdini. Nahisi kwamba labda kuna kitu ambacho anataka kuniambia. Alikuwa anazungumza pale Nurdini. Fau akajikuta alikuwa anatabasamu na kucheka, na kisha aliendelea tu na kazi yake ya kupanga makopo. Na wakati huo uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anasubiria kuambiwa na Nurdini ili kusudi mambo mengine yapate kufuata. Lakini usijali sana, naamini kwamba muda bado upo. Nurdini alikuwa anaendelea kuzungumza. Muda bado upo mpaka lini? Ama una uhakika wa kuendelea kuishi huku milele? Hapana, lakini siku yoyote ile. Na ikitokea njia imepatikana leo je? Njia ya? Nurdini alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaweka kopo pembeni ya Fau. Njia ya kurejea katika maisha yetu ya awali. Unafikiri kwamba kama itatokea hivyo utaniacha na kwenda kuishi maisha yenu ya awali au? Swali hilo hilo pia likiwa limeulizwa katika upande wako utajibu kitu gani? Fau alikuwa anarudisha tena swali kwa Nurdini. Kwa ufupi ni kwamba Fau alikuwa ameshajua udhaifu wa Nurdini ni kwamba alikuwa anampenda, lakini tu alikuwa anaogopa kumwambia. Kwa sasa kwake ilikuwa inazidi kumpatia nguvu na hari ya kujiamini akiwa mbele yake. Mimi nitaanzisha tu maisha mapya. Maisha mapya? Fau alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Ndio, nitaanzisha tu maisha mapya. Maisha mapya kama yapi Nurdini? Maisha mapya mara baada ya huku ni mimi kuishi karibu na wewe. Alikuwa anazungumza vile Nurdini. Fau akajikuta alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anamtazama Nurdini usoni na huku alikuwa anafikiria kile ambacho alikuwa amezungumza. Wakiwa wameganda tu anatazamana, mara likaonekana lile basi lilikuwa linapita tena kwa kasi mpaka vumbi. Sio Fau wala Nurdini, wote wakajikuta walikuwa wanaacha kile ambacho alikuwa anafanya na kulishangaa tu hilo basi. Hivi hawa watu watafanya kama hivi mpaka saa ngapi jamani? Nurdini alikuwa anauliza vile swali. Watafanya tu mpaka pale mafuta yatakapowaishia basi. Fau na yeye alikuwa anajibu vile huku alikuwa analisindikiza hilo basi kwa macho mpaka lilipotokomea porini. Haya tu swayo Nurdini. Nataka sasa tuendelee kuzungumza mimi pamoja na wewe. Fau alikuwa anazungumza vile kumkatisha Nurdini. Nurdini akajikuta alikuwa anapigwa na ganzi mwili mzima mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ameshikwa vidole vyake mara baada ya kumpatia kopo Fau alipange. Jioni tukutane basi ili kusudi tupate kuzungumza vizuri. Alikuwa anazungumza pale Fau na kisha alichukua vifaa vyake na kuondoka zake. Nurdini alibaki alikuwa ameduaa tu na tabasamu usoni mwake, huku macho yalikuwa kwa Fau ambaye alikuwa anaondoka kwa madaha, kwa sababu alikuwa anajua huko nyuma alikuwa anatazamwa na Nurdini. Dereva vipi tena, kwani unakosea njia ama? Mbona kila saa naona tu anarejea pale pale ambapo tuliingilia mwanzo? Huku kwenye basi John alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba. Jamani, hakuna popote ambapo nakosea. Wote mnaona vizuri kabisa pale ambapo nanyosha tu njia, hakuna sehemu yoyote nachipuka. Nafuata hii hii barabara bila kukata kona popote pale. Lakini sasa nashangaa tu narejea pale pale ambapo tumeingilia kwenye kibao cha GAMBOSHI. Dereva alikuwa anazungumza vile kujitetea, na huku gari ilikuwa inazidi kuchanja mbuga tu. Jamani, tumekwisha. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ameshikilia kichwa chake na abiria wenzake walikuwa wanamtazama yeye. Tumekwisha kivipi sasa na we mlevi? Mama Gulu alikuwa anauliza pale swali kwa Maki. Leo tumekwisha. Maana huu mji mimi nimeuota kabisa kwenye ndoto. Ni mji ambao una viumbe wa ajabu sana. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amelewa chakali. Watu wote walimpuuzia tu kile ambacho alikuwa amezungumza na kuendelea tu kumfuatilia dereva njia ambazo alikuwa anapita. Lakini mbona hakuna njia nyingine yoyote jamani ambayo labda tuseme kwamba tunachepuka? Gari muda wote limenyosha tu njia, lakini tunarudi pale pale tu. Alisikika Atupele alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachungulia mbele. Sasa kama ni hivyo inakuwa vipi tunarejea tena pale pale ambapo tumeingilia? Na tena tunarudi kwa njia ya kuingilia, yani kama vile tunazunguka hivi.
Godwin, jamaa ambaye muda mwingi alionekana kusoma vitabu vikubwa vikubwa vya watu mashuhuri, alikuwa anazungumza vile. Mimi nimewaambia kabisa kwamba ule mji ni mji wa kishirikina, lakini hamuamini. Na kama hamtaki kuamini, basi subirini. Kalomo alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anachungulia nje. Kuamini kitu gani sasa? Atupele alikuwa anauliza vile swali. Kuamini kwamba tumeshachukuliwa kishirikina na tupo kwenye mji wa wachawi. Maana kuna muda mimi huwa naamini kwenye ndoto zangu ambazo naota. Alikuwa anazungumza vile Kalomo cha Pombe, na huku alikuwa anakaa vizuri na kushika kichwa chake. Walipotazama tena madirishani mwao, kweli kabisa waliuona ule mji wa GAMBOSHI mbele yao na kukutana na vile vibao vya kuwakaribisha kama vile ambavyo walikuwa wanaingia mwanzo. Watu walichoka kabisa kwenye basi, hata dereva naye alishindwa kabisa kujitetea tena na kujikuta alikuwa anapunguza mwendo na macho yake alikuwa amemtoka nje. Muda huo watu wa hapa GAMBOSHI walikuwa wanakwenda kupata kifungua kinywa kwenye ile hoteli yao. Kwa sasa waliweza kuwaona watu wengi barabarani walikuwa nakatiza. Inawezekana hawa ndio watakuwa ni majini wenyewe hawa. Dereva alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaongeza mwendo na kwenda kuwagonga watu sita kwa pamoja na kuwakanyaga na matairi ya gari. Kelele zikaanza kusikika kwenye nyumba za watu na wote walikuwa wanatoka nje. Haraka haraka Kubwa aliwahi na gobole lake na kisha akalitandika lile basi risasi za kwenye matairi na basi likaenda kusimama kando kando ya barabara. Abiria wote walianza kuchanganyikiwa na kupiga makelele ndani ya basi, na huko nje watu walikuwa wanazidi kulizunguka hili basi kwa hasira na mawe yalikuwa mikononi wakianza kulibonda. Wakati watu wamelizunguka hili basi, mara walianza kusikia kelele nyingine za matairi ya gari yakiserereka kwa breki kali. Ile waseme wageuke kutazama pembeni, wakaliona gari la polisi lilikuwa linakuja kwa kasi walipo wao, na huku lilikuwa linayumbayumba na nyuma yake lilikuwa linashangiliwa na rundo kubwa la vumbi. Watu wote walikuwa na shangaa tu, na hilo gari lilipepesuka na kwenda kugonga ngao ya lile basi na kisha likaenda kubinuka pembeni na matairi yalikuwa juu. Vumbi lilikuwa linazidi kutimka. Ndipo sasa wale watu waliokuwemo kwenye basi walipoanza kushuka mmoja baada ya mwingine, na huku walikuwa ni watu wenye wasiwasi kubwa. Lakini dereva aliwahiwa na Kubwa na kisha alitiwa kikombe kimoja cha uso, yani ngumi moja ya haja. Dereva alianza kupepesuka kama mlevi wa gongo, lakini alipotaka kukaa vizuri akajikuta alikuwa anatandikwa na kitako cha gobori ambacho kilimfanya apoteze kabisa fahamu. Huku kwenye gari dogo la polisi alionekana jamaa aliyevalia nguo za wafungwa alikuwa anahangaika kufungua mlango ili kusudi atoke. Ni kweli kabisa alifanikiwa kujichomoa kwenye gari na huku alikuwa na wenge, na kwa bahati nzuri hakuumia popote pale. Yule mfungwa alipoona watu walikuwa wamtazame yeye, akajikuta alikuwa anaingia kwenye vichaka na kuanza kukimbia kwenda porini, akiamini kabisa kwamba alikuwa anatoroka ili kusudi watu wasimkamate, kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa kwamba kuna kosa ambalo alikuwa amelifanya. Yule mjinga mbona sasa anakimbia? Alisikika Suzi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamnyoshia kidole yule mfungwa. Achana naye. Amoni alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anawahi kwenda kumsaidia mtu mwingine ambaye alikuwa amesalia kwenye ile gari la polisi. Amoni kweli kabisa alifanikiwa kukutana na polisi alikuwa amefungwa pingu kwenye gari na huku alikuwa amepasuka katika eneo la usoni na damu zilikuwa zinamvuja. Amoni alihangaika kumchomoa huyu askari wa jeshi la polisi mpaka mwisho wa siku alipofanikiwa na kumtoa kabisa kwenye gari. Ile anamchomoa tu gari nayo ikaripuka na kuwafanya watu wote wastuke, na huku walikuwa wanakimbia kwenda mbali kabisa na eneo hili la mlipuko. Anahitaji msaada wa haraka sana huyu. Amoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakimbia na huyu askari kwenda kumlaza kwenye kitanda. Suzi aliwahi kuchukua vifaa vyake na kwenda kumsaidia huyu askari ambaye alikuwa kwenye hali mbaya. Wakati Suzi anakimbilia ndani, huku na nje wale abiria ambao walikuwa wanatoka kwenye basi walionekana walikuwa wamepigwa na butwa kwa sababu hawakujua kabisa walikuwa wanatakiwa kwenda wapi, na basi lao ndio hivyo lilikuwa limeshatobolewa matairi yote. Hawa watu wote waelekezwe kwenye ukumbi, tuna mazungumzo nao. Alikuwa anazungumza vile Kubwa akiwa anatoa maelekezo, na huku yeye alikuwa anamburuza yule dereva wa basi. Sawa madam.
Nurdini aliitikia vile na huku alikuwa anakwenda kuwaelekeza wale watu wote waingie kwenye ukumbi. Kwa makini, hawa ni watu wapya. Kuna wengine huwa wanakuwa na silaha. Ochu alikuwa anazungumza vile kumpatia tahadhari Nurdini. Sawa mkuu, hakuna shida. Nurdini alikuwa anaitikia vile na huku alikuwa anapiga hatua zake mbele. Watu wote waliotoka kwenye basi walichukuliwa na kuingizwa kwenye ukumbi, na huku alikuwa ni kama walikuwa na wasiwasi mkubwa. Kwani mnataka kutufanya kitu gani jamani? Na hapa ni wapi? Kalomo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anapepesuka na chupa yake ya pombe ilikuwa mkononi. Huu ni usalama wenu lakini, kwa hivyo msijali. Ochu alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Kalomo. Sasa si mtuambie tu jamani, kitu gani ambacho kinaendelea hapa au? Joni na yeye alikuwa anauliza vile swali. Tuweni na uvumilivu jamani, tafadhali sana. Na waomba sana ndugu zangu, tusiwe na mashaka kabisa, na kila kitu kinakwenda kuwa wazi. Sawa sawa. Hashimu na yeye alikuwa anazungumza vile akiendelea kuwatoa wasiwasi watu waliotoka kwenye basi. Hebu na wewe mlevi sogea huko bwana, ili kusudi na sisi tupate kukaa. Mama Gulu kama kawaida alikuwa anaendeleza ukorofi wake mbele ya Kalomo. Kwani hapo nawe hautoshi au? Unataka kuleta fuso kwenye mji wa watu? Kalomo alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anasogeza pembeni pombe yake. Yaani wewe unathamini tu pombe kuliko hata mwili wako. Kama mwili wangu unategemea uwepo wa pombe, kwa nini sasa nisithamini pombe? Kalomo alikuwa anajibu vile huku alikuwa anakaa kwenye kiti bila kuwa na wasiwasi. Yaani kuna watu na viatu hapa duniani, lakini wewe. Mama Gulu alikuwa anazungumza vile bila kumalizia kile ambacho alikuwa anataka azungumze, na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye siti yake. Hasa mimi najua kwamba kuna watu na mabonge, lakini wewe ni bangao. Kalomo na yeye alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakata funda la pombe. Mama Gulu hakuwa tena na mazungumzo, akajikuta alikuwa anachukia kabisa, na huku alikuwa anamtazama Kalomo usoni kwa jazba. Hivi na nyinyi jamani ndio mmekubali kabisa kuwekwa kwenye hili jumba wakati hatujui kabisa dereva wetu yuko wapi? Atupele alijikuta alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amesimama mbele ya wenzake. Kwa sasa wanataka tufanye kitu gani? Kalomo alidakia na kisha kuuliza swali. Unauliza tufanye kitu gani? Tunatakiwa kujua mwenzetu amepelekwa wapi na usalama wake uko vipi pia. Atupele alikuwa anadakia vile na yeye. Lakini kama yeye alishindwa kujua usalama wa watu wengine walipokuwa barabarani, vipi watu hapa wajali usalama wake sasa? Mchungaji Matobo alikuwa anauliza pale swali na yeye. Lakini jamani, huu sio muda wa kuendelea kulumbana. Sote tunapaswa kutulia kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Godwin naye alikuwa anadakia vile. Na tuambie sasa, huu muda tufanye kitu gani? John alikuwa anauliza pale swali, lakini hata kabla Godwin hajajibu swali hilo, Kalomo akadakia pale pale. Ni muda wa kutulia, kusubiria tu maelekezo. Kalomo alikuwa anazungumza vile. Wewe mlevi unasemaje? John alikuwa anauliza pale swali kwa jazba. Kwani hukusikia yule jamaa anatutangazia kwamba tutulie humu ndani, kila kitu kitakuja kuwa wazi au? Kalomo alikuwa anauliza pale swali. Kitu gani ambacho kinakuja kuwa wazi na wewe? Sijui sasa. Labda kitakacho kuja kuwa wazi ni miili yetu. Kalomo alikuwa anajibu vile, kisha kama kawaida yake akamalizia na funda la pombe. Wengine walikuwa nasikitika tu na wengine walikuwa nacheka kiasi cha kusahau kabisa kama wako katika mji waliokuwa na matatizo mengi ambayo bado walikuwa hawajayaona. Halafu wewe na hizo pombe zako walete wengine na sio mimi, sawa? John alikuwa anazungumza pale huku alikuwa amechukizwa na majibu ya Kalomo. Si jamani, kuna mtu nimemletea pombe mimi humu? Au kuna mtu Ameona namlazimisha anywe pombe humu? Hakuna. Niko mwenyewe tu na najinywea pombe zangu kwa raha zangu. Sasa wewe sio hayo maneno yako unayatoa wapi? Eti nisikulete pombe zangu? Hizi nilizo nazo zina nitosha mimi mwenyewe. Wewe uhusiki kabisa. Kalomo alikuwa anaendelea tu kujibu kwa kujiamini kabisa, na muda huo alikuwa amekunja nne kwenye siti na huku mguu wake ulikuwa unatikisika na pombe ilikuwa mdomoni mwake anaitia mabusu. Watu walikuwa wanaendelea tu kucheka wakati John anamtazama Kalomo kwa hasira. Jamani, hebu tuweni watulivu basi. Acheni makelele, tuko sehemu za watu hizi. Mchungaji Matobo alisikika alikuwa anazungumza vile. Watu wote wakajikuta walikuwa wametulia na huku alikuwa anamtazama mchungaji Matobo akiwatuliza watu na kusimama katikati yao. Wakati watu wametulia huku kwenye ukumbi, huku nje nako vilikuwa vinasikika vilio vya watu ambao walikuwa wamepoteza ndugu zao kwenye ile ajali ya kugongwa na basi. Jamani, hapa tunatakiwa kufuata utaratibu tulioelekezwa na kisha tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maana kila mmoja wetu hapa ameona kilichokuwa kinatokea kwenye basi. Hakuna mtu ambaye hajaona jinsi ambavyo tulikuwa tunasumbuka kupata njia ya kutoka hapa bila kuwa na mafanikio. Kwa hivyo tunapaswa kutulia. Mchungaji Matobo alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Waambie hao mchungaji wa Mungu, maana hawasikii. Kalomo alikuwa anadakia vile na watu wote walimgeukia kumtazama. Yeye alikuwa hana kabisa habari na mtu. Ndio kwanza alikuwa anakata pombe yake bila kuwa na wasiwasi, na alikuwa amekunja nne katika miguu yake. Wakati watu hawa wanaendelea tu kuzungumza huku ndani ya ukumbi, kumbe Bwana Unju alikuwa anawasikia vizuri kabisa, na alikuwa ametulia kwenye kona tu, amefungwa mikono yake na miguu kwenye kiti. Naona kabisa na nyinyi vile ambavyo mnataka kufanywa akili mgando kama wao. Unju alikuwa anazungumza vile kwa dharau na huku alikuwa anacheka. Watu wote waligeuka na kisha kutazama pale ambapo alikuwa amefungiwa Unju. Mara baada ya kusikia sauti yake akizungumza, walimuona alikuwa amekaa kwenye kiti na huku mikono yake na miguu ilikuwa imefungwa, na yeye alikuwa hana kabisa hata chembe ya wasiwasi. Watu wote walimshangaa Bwana Unju na kujiuliza yeye alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa amefungwa mikono na miguu wakati wenzake walikuwa nje tu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wewe ni nani? Mchungaji Matobo alikuwa anauliza pale swali. Subirieni tu utaratibu pamoja na maelekezo mengine, mtanijua tu mimi ni nani. Unju alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anacheka. Watu wote walibaki walikuwa wanamshangaa tu Bwana Unju kwa sababu hawakumuelewa kile ambacho alikuwa anazungumza kwa muda ule. Msimjali kabisa huyo jamani, maana hayuko sawa akilini. Suzi alisikika alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaendelea kumhudumia kwa kumshona yule askari ambaye alikuwa amepata ajali kule nje. Ilibidi sasa watu wote ambao walikuwa wametoka kwenye lile basi watulie tu kwa kushusha pumzi zao, kwa kuamini kabisa kwamba Unju ni kweli kabisa hayuko sawa kiakili. Walitulia tu. Huko nje pia zilionekana purukushani kupungua, huku watu walikuwa wanajikusanya na kwenda makaburini kuzika. Walikuwa hawataki kabisa kukaa na maiti kwa sababu waliogopa zisije kuwaharibikia, na ndio maana walikuwa wanazika haraka haraka. Watu wote waliogongwa na basi miili yao ilisogezwa makaburini na utaratibu wa kuzika ulianza. Watu wote katika eneo hilo walihudhuria mazishi, huku abiria waliokuwa kwenye basi walikuwa bado ndani ya ukumbi. Watu walimaliza kuzika na kisha walianza kuondoka kwenda kwenye ile hoteli kwa ajili ya kuendelea kupata kifungua kinywa. Walikuwa wamechelewa kutokana na ile hekaheka ya basi sambamba na ajali ya gari ndogo ya polisi. Watu waliingia kwenye hoteli kwa awamu kwa sababu hawakuweza kabisa kuenea wote kwa wakati mmoja. Watu wameongezeka tena leo jamani. Suzi alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anapokea sahani ya chakula kutokea kwa Joel. Na ni balaa kubwa sana naona. Joel alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anampatia chakula Suzi. Lakini chakula kilipatikana toka juzi na kinaweza kutosha kwa muda mrefu mbeleni. Suzi alikuwa anazungumza pale kwa utani na huku alikuwa anaenda kukaa kwenye kiti. Lakini sio kwa huu ugeni mkubwa wa leo jamani.
Bijuli alidakia vile na huku alikuwa anatoka jikoni. Inamaanisha kwamba chakula hakiwezi kutosha ama? Joel ilimbidi aulize vile swali kwa mshangao. Kinaweza kutosha kwa muda tu, lakini sio kwa yale makadirio kwamba tutakuwa tushavuna mazao yetu. Basi itakuwa kasheshe jamani. Joel alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaendelea kuhudumia watu wengine. Hivyo najua kwamba yule mpuzi ana kitu yule. Amoni alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaendelea kula, na huku Suzi alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti cha mbele yake. Nani huyo? Suzi alikuwa anauliza vile swali. Si yule mjinga ambaye jana alilala kwenye ile nyumba iliyojitenga au? Umegundua kitu gani kutokea kwake? Hata sijajua bado. Maana waliokwenda kuzungumza naye ni Hashim pamoja na Kubwa. Amoni alikuwa anajibu vile huku alikuwa anaendelea kula. Nahisi atakuwa na kitu yule. Si ulisema kwamba hata juzi usiku aliwaokoa kule kwenye varangati la majini kwenye gari wakati mnapakia mazao kule shambani? Suzi alikuwa anauliza bali swali kwa makini. Ndio, ni kweli. Na ndio maana hata kichwani mwangu nahisi yule jamaa atatusaidia sana yule. Licha kwamba ni mbishi sana, lakini anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwetu. Lakini sasa kama ni hivyo, ni kwa nini leo amepanga kumpatia adhabu ya kutundikwa msalabani? Unasemaje? Amoni alikuwa anauliza bali kwa mshangao. Ndio hivyo. Anasubiria tu giza liingie wamfunge ili kusudi aje aliwe na majini usiku. Suzi alikuwa anajibu vile huku alikuwa anaongeza kasi ya kula. Amoni alimaliza kisha alinyanyuka na kurudisha vyombo mahali pake. Akiwa anatoka alionekana Kado alikuwa anaingia kwenye hoteli. Kado alikwenda kuchukua chakula chake na kisha alitazama wapi pa kukaa na kisha kwenda kukaa meza moja na Suzi. Yote hayo Amoni alikuwa anatazama vizuri kabisa na kujikuta alikuwa anachukia katika moyo wake. Huyu mwanamke nilishamwambia kabisa kwamba sitaki akae na huyo mpuzi. Amoni alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anatoka hotelini. Pole na kazi. Kado alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakaa. Ni kawaida tu Kado, na ndio majukumu yangu ya hapa. Suzi alijibu na huku alikuwa anaendelea kula. Nimependa sana kazi yako na una moyo mzuri sana wa kuokoa maisha ya wengine bila kujali ni watu wa namna gani. Nashukuru sana Kado. Suzi alikuwa anazungumza vile, alimaliza kula na kisha kunyanyuka. Leo mbona uko kasi sana jamani? Nawahi kwenda kumuona yule askari kwa sababu nilimwacha akiwa katika hali mbaya sana. Alikuwa anazungumza vile Suzi na huku alikuwa anaondoka zake. Kuwa makini sana Suzi, kwa sababu Amoni inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho afurahii. Joel alikuwa anazungumza vile kwa utani na huku alikuwa anacheka. Sidhani kama ni hivyo. Suzi alikuwa anajibu vile na yeye kwa utani na huku alikuwa anaondoka zake kuelekea nje. Kazi zilikuwa zinaendelea tu kufanyika kama kawaida, na mwisho wa siku mara baada mchana kupita jioni ikawa imefika, na kwenye lile bwawa la kuogelea alionekana Nurdini na Fau alikuwa anaendelea kuogelea na huku alikuwa anacheza michezo ya hapa na pale. Watu wote walikuwa wameshaondoka, walibaki wao tu wawili. Nilikuwa nahitaji kusikia jambo kutokea kwako. Alikuwa anazungumza pale Fau na huku alikuwa amekumbatiana kwenye maji. Nurdini akajikuta alikuwa anababaika mara baada ya kukutanisha macho yake na macho ya mrembo Fau, akajikuta alikuwa anatazama chini kwa aibu. Nurdini alishindwa kabisa kuzungumza mbele ya Fau kwa sababu alikuwa anampenda mno. Lakini Fau siku hiyo alikuwa anahitaji kusikia neno kutokea kwenye kinywa cha Nurdini. Nakupenda sana. Nurdini alijitutumua mtoto wa kiume na kuzungumza vile. Fau akajikuta alikuwa ameganda kama amewekwa kwenye jokofu lenye baridi kali, na alibaki alikuwa ameduaa tu na mdomo wazi. Taratibu Nurdini alijiongeza na kumpiga busu zito kwenye midomo yake. Fau alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta alikuwa anarudia tena, na mwisho wa siku alianza kunyonyana ndimi zao.
Wakiwa wanaendelea tu na hiyo hali, mara zikaanza sasa kusikika kengele za kwamba muda ulikuwa umekwisha na watu walikuwa wanatakiwa kuingia ndani. Haraka haraka Nurdini alishtuka na kutumbua macho yake na kumtazama Fau. Fau na yeye aliganda tu akiwa anamtazama Nurdini, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Nurdini muda huo alikuwa anatakiwa kuwa wapi, lakini yeye alikuwa hapa kwenye bwawa wakiendelea tu kufanya ujinga wao. Mungu wangu. Fau alijikuta alikuwa na hamaki na huku alikuwa anaachiana na Nurdini. Vipi tena, kuna kitu gani? Nurdini alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatoka kwenye bwawa. Nimekuponza Nurdini. Ulitakiwa kuwapatia taarifa watu sasa kwamba muda wa kuingia ndani umefika. Alikuwa anazungumza pale Fau na huku mtoto wa kike alikuwa anavaa nguo zake haraka haraka. Fau aliondoka mbio mbio na huku alikuwa anaendelea kuvaa njiani. Huku Juma Nurdini alichukua nguo zake na kwa bahati nzuri alikuwa ameshachukua vyuma vyake kabisa. Kwa sasa alianza kuvigonga wakati yupo huku huku bwawani. Nurdini alitoka kwenye kichaka cha bwawani ama mtoni akielekea kwenye mtaa wake anaotakiwa kuanza nao kazi, na huku alikuwa anatabasamu mara baada ya kumwona Fau alikuwa ameshaungana na familia yake wakienda kwenye ukumbi kwa ajili ya kulala. Nurdini alikuwa ameanza kazi siku mbili tu zilizopita, lakini sasa alionekana wazi kabisa mapenzi alikuwa anataka kumzidi nguvu na kutaka kusababisha watu wake wakose taarifa. Kazi ilikuwa inaendelea tu, na kila kona kwenye huo mji kulikuwa kunasikika kengele za hivyo vyuma kiasi cha kuwafanya akina Kalomo cha Pombe ndani ya ukumbi wa baki walikuwa wanashangaa na kuuliza na kulikoni? Ni kwamba kuna ibada ya jioni kanisani ama? Jioni alikuwa anauliza pale swali. Hata sijui jamani. Na mbona hii milio imekaa kichawi kichawi hivi? Atupele naye alikuwa anauliza pale swali na huku wenzake walikuwa wanacheka. Wakati wanacheka huko mlangoni walionekana watu walikuwa wanapanga foleni, na Kubwa aliingia ndani moja kwa moja mpaka kwa Unju na kumchukua, huku Unju mwenyewe alikuwa ametulia tu. Lakini tambua kabisa kwamba nikipona kwenye hii adhabu nitakuja kukata matiti yako na kufanya kitoweo cha supu ya asubuhi. Unju alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa, na huku alikuwa anatolewa nje. Sasa wanampeleka wapi jamani? Mama Gulu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa na mshangao kubwa vile ambavyo alikuwa anamvuta Unju. Si unaona wanampeleka nje au? Kalamo na yeye alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachungulia nje. Ni kweli kabisa Kubwa alitoka pamoja na Unju mpaka nje, mpaka kwenye lile eneo lenye msalaba, na kisha kuwekwa pembeni ya yule dereva wa lile basi ambaye alikuwa amesababisha vifo vya watu 6 kwa wakati mmoja. Dereva alikuwa ameshapata fahamu na bado alikuwa hajajua kabisa lile eneo lilikuwa ni eneo la aina gani. Watu wote walikuwa wameshasogea kwenye maeneo yao kwa ajili ya kwenda kulala, na wachache walikuwa wamesalia kwenye eneo hilo ili kusudi kushuhudia hiyo ajabu vile ambavyo ilikuwa inatekelezwa. Alichukuliwa yule dereva na kisha kufungwa kwenye msalaba, na kisha akachukuliwa Unju na yeye kufungwa kwenye msalaba wa pili, na yote miwili ikasimamishwa juu. Kila mmoja atatumikia adhabu hii kutokana na kosa ambalo amefanya. Wewe mjinga, ni kutokana na ubishi wako na kutofuata sheria za hapa. Kwa hivyo tunakupatia adhabu hii ili kusudi kuwalinda watu wengine, usije kuambukiza tabia zako. Kubwa alikuwa anazungumza vile akiwa anamtazama Unju ambaye yuko msalabani tayari. Na wewe pia ahadi yangu niliyokupatia iweke kichwani mwako. Unju alikuwa anazungumza vile akisisitiza ahadi yake aliyompatia Kubwa. Kubwa hakumjali kabisa. Aliachana naye na kumgeukia yule dereva wa lile basi. Sheria yetu kubwa hapa ni kulinda uhai wa watu wengine, lakini wewe ukakiuka na kuwagonga watu kwa makusudi kabisa mpaka kuwasababisha vifo. Na wewe utatumikia adhabu hii kwa kosa lako hilo. Kubwa alikuwa anazungumza vile kisha alitoa ishara ya kuondoka. Kubwa, Hashimu, Amoni, Ochu pamoja na Rudini waliondoka na wale watu waliokuwa wanashuhudia hiyo adhabu pia. Kila mtu alikwenda kule ambako alikuwa anatakiwa kwenda kulala, na huku nyuma walikuwa wameacha balala hawa watu wawili waliotunikwa kwenye msalaba. Kwani braza, eti hapa ni wapi?
Dereva alikuwa anamuuliza vile swali Unju. Hapa ni sehemu ya kusadikika tu ambayo inatunza watu waliogandwa na akili. Unju alikuwa anajibu vile huku alikuwa na tabasamu na macho yake alikuwa kwa yule dereva. Dereva wa watu hakujua kabisa nini maana ya maneno ya Unju ambayo alikuwa anazungumza. Akajikuta alikuwa anashusha pumzi na huku alikuwa anatazama chini na kuona mji wa GAMBOSHI vile ambavyo ulikuwa unaanza kuonekana vizuri. Taa zilianza kuwaka taratibu, utasema kwamba kuna mtu alikuwa anaziwasha kwa remote na kumbe zilikuwa zinawaka tu zenyewe. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya GAMBOSHI, mji wa mizimu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe.